Natamani kufahamu kofia mpaka kiatu ni shilingi ngapi?
Hata sielewi kwa sababu unajua sikuwepo Tanzania, nimeshuka tu muda sio mrefu, nikawa nimempigia designer wangu ambia niandalie chochote na kuja. Kwa hiyo sijauliza na mpaka sasa hivi bado sijalipa. Yes.
Na ulikuwa wapi
I was in Turkey.
wewe?
Uturuki.
Hakuna maneno.
Mimi mwenyewe nashangaa jamani, yani kuna jinsi kukaa nje, kuna jinsi yani. I'm sorry.
Hali ya hewa ikoje?
It's very cold. Actually, it's very very cold. It's ni baridi, ni baridi. Yeah.
Noma sana. Hongera hapo kuwepo hapa, lakini ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana ukasema leo huwezi kukosa kwenye jambo la Lulu Diva?
Lulu Diva ni mtu ambaye ni very supportive na mimi pia nakumbuka kuna kabiashara kangu nilifungua, sikujiweka mimi mbele wala sikujitaja jina, lakini nikamwambia na akaja. Ni mtu ambaye anasupport kila cha mtu, na sasa hivi kama unavyojua mjini, you support me, I support you, you come, I come, you don't, I don't. So yeye alikuja, I'm here.
Tumeona umekuja na begi zito kwelikweli, ndani kuna nini?
Vitu vyangu tunajua mimi ni mwanamke, licha ya mwanamke ni mama tena, sio wa mtoto mmoja, wawili. Kwa hiyo kuna vitu vyangu najiset, yeah, kuna vitu vyangu
Kulikuwa na muhimu gani wa kuja na begi la makeup?
sio ni la makeup ili mnaliita eh? Unajua begi linaweza zikatumiwa kwenye mambo mengi, lakini mimi ile begi mimi natumia kwenye vitu vichache vichache. Nimekwambia sijatokea nyumbani, kwa hiyo ina vitu vidogo vidogo.
Wow.
Samahani, samahani, sio hicho, hata mawenge, vitu vidogo vidogo tu kama perfume basi. Basi.
Vitu vingine ni nini?
Unajua mwanamke, kila mwanamke lazima mimi ni
Yeah.
Na uliziona? Niliziona and also I feel very good. I feel very good. Okay. I feel very good kwa sababu nilipoona tu ile Met Gala I was like wow, na scroll. Nikaona na watu wanatagi and najisikia raha kwamba wanaweza wakani identify kama ni mtu ambaye naweza nikavaa vitu ambavyo yeah.
Wengine hawawezi.
Kwa hiyo na nawapenda na wanapofanya hivyo wananifanya nione okay, kumbe mimi nilikuwa najibana bana, kumbe mwapenda, kumbe mnataka
Na pengine ulikuwa unakifikiria kwa udogo, lakini hizi tags zimekuwa ni nyingi. Kuna namna zimekuinspire pengine kufikiria kuanza kufanya mambo kama haya.
A lot, kwa sababu siku nyingi na miaka mingi na idea zangu kichwani ambazo natamani kweli kuzivaa, natamani kuzifanya, natamani watu wazione. The problem was sipati mtu ambaye naye anaweza kwenda na fashion. Kwa hiyo sasa hivi at least naona soko la fashion Tanzania limepanda kidogo, watu wanachukuana. Kwa hiyo sasa from there hapo mimi naweza nikaendelea. Sawa, tuko sawa.
Fulani ni rafiki mkubwa sana wa mwanamuziki Nandy. Kuna stori zinasemekana kwamba eti Nandy ni mmoja kati ya wanamuziki mwenye pesa nyingi sana, lakini maiti kweli kweli.
Yule ni bahili, kwani kuna mtu ambaye hajui nani ni bahili? Jamani, Mpare, mshaona Mpare gani jamani anayetoa hela? Hela ya Mpare mpaka jasho la damu likutoka ukaribia kufa. Hiyo ni ukweli, ni bahili.
Hela nyingi ambayo ashawahi kukupa wewe kwa shilingi ngapi na ulifanya nini mpaka akatoa hela? Anakuambia Nandy ni baili
Hela alonipa kweli nikaila free bila kunidai hata mia.
kubwa,
Ilikuwa ni milioni 2 tu ya yule binti ndo nimeila hivi.
na ilikuwaje mpaka
Nilimwambia leo sina hela na sitaki kuelewa ni hela na sitaki unidai, lakini nyingine kuna ile kukopeshana. Yeah.
Ah, okay, nimepata swali kutoka behind the camera, wanasema kwamba sasa hivi kuna issue gani na Dullvani kwa sababu hawakuoni naye kama hapo awali. Yeah.
Ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unasema
nilikuwa nasema kuhusiana na Dullvani.
wewe umesema kuhusu swala gani la fashion?
Nimesema fashion then nimekuja kwa Dullvani.
Dullvani bwana harusi mtarajiwa, na
Swali huko hawa
Na wifi umemuona?
lakini pia umetoa mchango kuhusiana na Dullvani anataka kwenda kuoa.
Kasema kaongea na wewe. Alimpigia simu alisema.
Nani?
Alizungumza na wewe Dullvani mwezi wa pili, alisema amekupigia simu kwa ajili ya swala lake la harusi na akakualika, mliongea. Pengine kuna ukweli kwenye hilo. Watu wanasua mengi unajua pia.
Wache wazue jamani, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Juzi Amefikisha miaka 40, ina maana ni mtu mzima. Ehe, alafu vitu vingine mnatakiwa muelewe, mimi sio bosi tu, mimi ni kama mama. Kwa hiyo muda mwingine mama akimisi mapenzi, mtoto akimisi mapenzi, unamwangalia tu. Kwa hiyo mambo mengine hebu tuachane nayo. We have a lot of things to do.
Hapo hapo.
Tunatamani kukuona kwenye harusi utashiriki, kwa sababu Dullyvani ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi na wewe ulikuwa bosi wake.
Na Wasafi alisema kwenye interview pili, alisema hana shida naye kabisa.
Kumbe unajua shoga. Sasa kama shoga unajua mimi sina shida na yule kaka, mbona unauliza?
Kwenye harusi, kwenye harusi Pili tunataka kujua.
Utakuwepo na mchango umetoa.
Nikialikwa I'll be there. Why not?
Na wifi umemuona?
Unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi kwamba wewe hujaalikwa?
Ah, sasa hilo swala kwa kweli sitaki kuongea chochote kwa sababu ni kwamba ni kama nyie unachukua maneno yako unayabadilisha, unampelekea huyu, unabadilisha, unaleta kwangu, unabadilisha.
Mbona alisema amekualika Pili?
Me, I don't want that. Nawapenda sana, lakini tusianze kuongelea mambo. Mmeshajua mimi mwenyewe chizi.
Dullyvani kwako ni msanii wa kiwango gani?
I really don't know because I'm not working right now. I'm in a party.
Kitu gani kizuri ambacho unaweza kuzungumzia cha Dullyvani ambacho wewe binafsi unasema yes?
Chapa kazi. Ndio maana nikafanya kazi na yeye kwa muda mrefu. Mimi ni mtu ambaye tukija kwenye kazi I don't give a shit. You are my friend, you are my mom. Tukija swala la kazi, I don't give a damn. Kwa hiyo kama nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, that means he is good. He was good and he is good.
Hebu zungumza maneno matatu au mambo matatu ambayo amekufanya leo usikose kushiriki kwenye jambo la Diva nyumbani.
Baby shark tu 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 tu, baby shark tu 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 tu. She's a diva, ana support. Mjini ukisapoti vya watu watakusupport, lakini usipoenda kwenye matukio ya watu, usiposhiriki vya watu, ukaja wasema sijui unaoa unaolewa.
Hivi hivi dada Pili, hivi kwa nini?
Na nilitamani kukuona au sikukuona kwenye msiba wa Manunu.
Yes.
Ilikuwaje?
I was in Turkey, I just came today. Nilikuwa Uturuki, nimekuja leo.
Na kama ungekuwepo ingekuwaje?
Sasa hivi ningeenda, mimi napenda mbwa na mimi nafuga mbwa, hata nyie mnaona mimi nafuga mbwa. Kwa hiyo sishangai Wema kulia, kuchangisha, kuweka msiba. Ni vitu vya kawaida. Ukiwa huna hata paka wa kufuga nyumbani, huwezi ukajua uchungu wa msiba.
Watu wengi wameweka comment mbaya kwenye tukio hilo kwamba uchuro na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi kwa tukio hili ambalo wanasema sio utamaduni wetu wa Tanzania, japo wengine mbele wanafanya.
Sawa.
Hapa Bongo imekuwa kama ni tukio la kwanza, ilikuwa kuweka matanga, watu kutuma rambirambi na vitu kama hivyo. Kwako wewe unalionaje?
Ni sawa kwa sababu mimi nafuga mbwa. Kwa hiyo hata mbwa akifa tunamzika tu, kwa sababu ni watu wenye roho. Alafu pia wanasemaga ukisha maisha mengine after life unaweza kuwa mbwa, unaweza kuwa paka, unaweza kuwa chura.
Kuna watu wengine wakaja mbele kusema kwamba kuna baadhi ya shida, kwa maana misiba mingi inatokea, mastaa wengi hawatokei, lakini wameonekana wakilia sana kwenye msiba wa mbwa na wengine kutuma pesa. Labda hili nao unalizungumziaje?
Kwa sababu mimi nilikuwa Uturuki nirudie na haya mambo, nilifika Tanzania bado sijajua Tanzania inaendelea nini jamani.
Na kama nimekusikia vizuri, umesema kama ungekuwepo ungeshiriki. So comment yako ni ipi kwa watu wanaosema kwamba kuna wagonjwa hospitali wanataka kutibiwa, wanahitaji msaada, mwingine anataka maji, mwingine anataka aspirin na hana pesa na vitu kama hivyo, kutuma rambirambi kwa ajili ya mbwa, kwako unachukulia kama kioo cha jamii?
Ningeenda. Ngoja nikwambie, tuongee kitu sasa, tuongee ukweli kama watu wazima. Nyie ni watu ambao mmemshuhudia mwenye mbwa akiwa anapitia hali fulani ya kuwa mpweke. Nyie mmekuwa mkimsakama, baadhi ya watu wamekuwa wakimsakama, wewe wewe, katafuta furaha yake kama ulivyotafuta hili jogoo hapa, na yeye akatafuta furaha yake ya kumfanya awe yeye. Sasa ameondoka, tumuheshimu, tuheshimu tu hilo, kwa sababu tunajua sio mtu ambaye ana mtoto labda ana kwa yule mbwa wote wa Tanzania tunajua alikuwa anamtumia kama faraja yake. Faraja yake imeondoka, tunyamaze tu kimya, tuseme Manunu
Yaani ukisema faraja yake unamaanisha nini?
kumwelezea faraja hadi faraja, yaani ni kitu ambacho ni mtu anayemkeep company kama mtoto, si ndio? Kama ni mtu wake wa karibu.
Kuna mambo mengi yamezungumzwa, akiwepo Mr. Pipi anasema kuna kitu extra tofauti na vile tunavyojua sisi. Labda kwa hiyo faraja unayosema wewe, labda sisi hatujui, labda utufafanulie kwa namna moja au nyingine, nini faraja ya yule ambaye watu walichanga, wapigiwa simu wengine kwa ajili ya kuweza kutoa rambirambi na vitu kama hivyo, wengine walilia mpaka kupitiliza kabisa, na watu wengine wakasema kwamba sio utamaduni wetu. Zamani unaweza ukafuga mbwa na anapokufa unachimba shimo unafukia, maisha mengine yanaondoka, lakini sasa hivi kwa mbwa anaitwa mpaka kitabu cha rambirambi.
Walilia kile kilio cha Kila mtu ana maamuzi yake kakaangu, na siwezi kujua labda kamati ya msiba au kamati ya Manunu iliamua vipi. Labda Manunu alimtendea Wema mengi mazuri na imefika sehemu Wema anamtendea Manunu vizuri. Mwacheni jamani, mwacheni tu amstendi huyo mbwa wa watu.
Maneno yako kama wewe msanii mkubwa ambaye ni kioo cha jamii, watu wanakutazama kupitia media mbalimbali hapa, kwa Watanzania ambao wamechukizwa labda na tukio hilo, lakini kwa wale ambao wamefurahia, maneno mawili, moja la kuchukizwa, moja la kufurahia, kwa yule aliyopokea.
Okay.
Waliochukizwa watusamee, ila Manunu kashazikwa na kitabu kishachangishwa, watu washachanga, na waliofanya hivyo wanajua umuhimu wa yule mbwa kwa Wema. Wengine mliochanga show love tu, yani fresh.
Kabla sijamruhusu dada kuuliza swali, wewe upo kwenye upande gani, wa kuchukizwa au upande wa kufurahia?
Mimi wa kuchanga na kwenda kwenye msiba na kama kwenye kaburi nimefika. Mimi na pombe ya mbwa, mimi napenda paka, so mimi nauza mbwa Malinois. Kwa hiyo kuna muda kunatokea mishingire pangara pangara, mbwa anakufa wakati tunamsafisha kutoka Kenya kuja hapa. Sometimes tunazika, ila mimi nasikitikaga nimezika hela, maana hii ni hela.
Wewe hujakusikia
Dada Pili, sasa hivi tumeona mastaa wengi wanapoteza namba ama wanapoteza followers kupitia Instagram.
Yeah.
Hii limekugusa?
Wa elfu tatu Tatu ilikuwa 1 million point nine tisa, sasa hivi ni point nane.
Limekupitia 3,000? Ulijisikiaje?
Fresh Instagram yangu, Instagram nimeibeba kwenye makwapa. Mimi hela ikiondoka kwenye akaunti yangu ya benki ndo ninapopata depression, ndo ninapochanganyikiwa. Lakini mambo ya namba za Instagram mimi hazinishughulishi kwa sababu mimi ni producer, mwandaaji wa vipindi vya television.
Labda matangazo nini watu.
Yeah,
Kupitia kipindi chako cha Pop, kuna wanamna watu washawahi kuoana?
walipigana, walikutana, wakakutana, walipofika mbele ya safari wakapigana, wakatafuta. Nikawaambia nimefanya kazi ya kuwaunganisha, masuala ya kupigana ni mambo personal.
Ugumu gani uliopitia kukiandaa kile kipindi mpaka kinafanyika?
Sidhani, sio sana, sio sana, kwa sababu watu tayari walikuwa